Oh yes, hii ni Saduka TV. Karibu tena siku nyingine, wakati mwingine, na hakikisha nakuletea habari zote za burudani kutoka hapa Saduka TV. Bonyeza neno subscribe, alafu itakuja alama kengele, kisha bonyeza alama hii ya kengele kuweza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha ndani ya Saduka TV. Saduka TV tunasema ni kazi na burudani, au sio? Oh yes. E bwana, siku ya jana msanii wa WCB anayefahamika kama Rayvanny ambaye tunafahamu yuko chini ya WCB na amelelewa hapo na mpaka hivi sasa bado yuko hapo. Siku ya jana aliweza kumtambulisha rasmi msanii wake wa kwanza kwenye recording label ya Next Level Music NLM. Tunafahamu lebo hii ilifunguliwa toka mapema mwaka jana na ilikuwa haijaanza kufanya kazi. Hatimaye imetangazwa msanii wake wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Makavoice. Makavoice ni msanii mkongwe sana ambaye pia amewahi kuimba nyimbo nyingi ambazo ni hit na zikafanya vyema sana. Baada ya hapo Makavoice hatukuweza kumsikia tena, lakini aliweza kuibuka akiwa kwenye mikono ya Chege. Baada ya hapo akatoweka ghafla, hatukujua amekwenda wapi, lakini siku ya jana ameweza kuibuka kwenye lebo ya NLM, Next Level Music ya Rayvanny, na amesainiwa hapo kama msanii wa kwanza. Msanii wa kwanza kwenye lebo hiyo ya Next Level Music ya Rayvanny. Usichokijua tu msanii huyu Makavoice ni wasanii ambao wana hit. Yaani sio kwamba ni msanii ambaye anaanza, ni msanii tayari ambaye alishaanza kuimba siku nyingi na ana hit zake kibao tu. Kwa mfano hii nyimbo inaitwa Bamba. Kwenye nyimbo hii kuna vitu fulani hivi ambavyo wanafanana sana na Rayvanny, hata uimbaji, uandishi wa mashairi pia. Lakini vitu ambavyo mimi nimeweza kuobserve kwenye moja ya video miaka mitatu iliyopita, Makavoice, wimbo unaitwa Bamba, aliweza kumshirikisha Video Vixen akiwa mdogo kabisa kipindi hicho, anafahamika kama Nana Official Nana, ambaye tulikuja kumuona baadaye tena kwenye wimbo wa Rayvanny ambaye ni boss wa Makavoice unafahamika kama I Love You. Wimbo ambao ama video ambayo iliweza kuibua migogoro mingi sana kwenye mahusiano ya Rayvanny yeye pamoja na Fahyvanny. Wakaingia kwenye migogoro na watu wakasema mengi sana kwa sababu ya zile picha na zile video ambazo ziliweza kusambaa zikaonyesha wakiwa kwenye pose fulani hivi za mahaba, zikaweza kuibua huenda wawili hawa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hivyo unaweza kuona kuna vitu fulani wanafanana, lakini kwenye moja wimbo wa Makavoice ambao unafahamika kama Teamo, lakini pia Rayvanny naye ana wimbo ambao unaitwa Teamo. Wimbo fulani hivi unafanana kabisa na Makavoice. Nini siri ya vitu hivi kufanana kati ya wasanii hawa wawili? Je, wanafahamiana toka kitambo? Walikuwa labda wakishauriana na kuulizana nini cha kufanya? Kwa sababu tumeona wanafanana kwenye vitu vingi sana, Video Vixen, majina ya nyimbo zao na aina ya uimbaji pia. Makavoice na Rayvanny, hicho ndicho ambacho nadhani hukuwahi kuobserve wala hukuwahi kukijua, lakini nakileta kwako uweze kukitambua vyema kabisa. Hii ni Saduka TV. Asante sana. Kama bado hujasubscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kila mara, kila dakika. Bonyeza neno subscribe na kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele.